A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillahi alladhi rafa'a as-samaa wa wada'a al-ardha wa nasaba al-jibala wa arsala ar-riha wa adhlama al-layla wa khalaqa ma yura wa ma la yura. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kwa muda huu wa sasa, watazamaji pamoja na wasikilizaji, hebu twende tukajifunze kitu kinachoitwa chuma ulete, au Waarabu wanaita ghul, au baadhi ya watu wanaita kopela. Chuma ulete ni kitu gani? Chuma ulete ni kitu ambacho tunasema kuchukua pesa au kuondokewa na pesa bila ya kuwa na mtu yoyote anayekuja kuzichukua. Yaani umehifadhi pesa zako, labda milioni yako moja mbili, unakuta kuna pesa zimepungua, ile pesa uliyoiweka wewe haikutimia vile ilivyokuwa mwanzo. Hiyo ndio ghul au chuma ulete. Lakini pia nataka niwaambie ya kwamba chuma ulete imegawanyika katika mafungu makuu mawili. Fungu la kwanza ni chuma ulete ya mali, ambalo fungu hili ndilo fungu maarufu linalojulikana sana na wengi wamelikariri na wanatambua ya kwamba kuna chuma ulete ya mali, yani watu wanaibiwa pesa zao bila kujitambua na bila kuelewa kwamba pesa zimeondoka ondoka vipi. Hii tunaiita chuma ulete ya mali. Lakini pia kuna chuma ulete ya kimapenzi, nayo hii ipo chuma ulete, japo wengi wamekariri chuma ulete ya mali na chuma ulete hii ya kimapenzi watu wengi ni kama bado hawajaitambua inavyostahiki. Sasa hebu leo twende tukajifunze hii chuma ulete na ni namna gani tunavyoweza kudhibiti au unaweza kudhibiti ili usiibiwe mali zako, pesa zako kwa kutumia chuma ulete. Siku hizi inashangaza sana ndugu zangu, haswa pande za Uswahilini. Unakuta hela zilizo nyingi zimechanwa pembeni kidogo, hasa hasa kwenye pembe za noti. Na vile vile ukiuliza kwa nini hawa watu wanachana hizi pesa, hivyo ukiuliza kwa nini pesa zimechanwa zile za noti katika pembe za noti, ukiwauliza kwa nini tena wanachana kidogo. Sasa kwa nini wanachana kidogo? Wanasema eti ni kudhibiti pesa zao zisichukuliwe na chuma ulete. Hilo ndo jambo ambalo siku hizi limeanza kuenea, kwamba watu wanawadhibiti chuma ulete kwa kuchana pesa kidogo mwisho au katika pembe. Wanaamini ya kwamba chuma ulete hawezi kuichukua pesa iliyochanwa, kwamba haiwezi kuvutwa na chuma ulete. Hichi naomba nikitolee maelezo ni kwamba chuma ulete ule ni uchawi. Sasa uchawi ni kitu cha ajabu sana. Haiwezekani uchawi eti kwa kuchana kwako pesa eti ikashindwa kuondoka. Kwani umeiwekea nini? Yaani kuichana tu ishindwe kuondoka? Hujatia chochote, kuchana tu ishindwe kuondoka, haiwezekani. Haiwezekani, itakwenda. Kwa hiyo wanadhibiti pesa zao zisichukuliwe na chuma ulete.
Na inasemekana kuwa chuma ulete ni watu wanaotumia njia za hali ya juu kabisa zaidi za kimazingara kuchukua pesa za watu, tena maeneo mbalimbali. Tena basi akikupa hela yake huyo mtu wa chuma ulete, ukachanganya tu na pesa zako, basi hela zako zitapotea, lazima tu utapoteza pesa. Tena katika hali ya kimazingara au kimazingira, mazingira ambayo hayaeleweki. Wengine wanasema kuna watu huwa hawana kazi yoyote, lakini wanaishi tu huku mjini. Hivyo inasemekana baadhi yao hutumia chuma ulete, kwamba unamkuta mtu hana kazi lakini anaishi, anakula, analala, anavaa, anasomesha na kazi hana. Kwa baadhi yao huamini kwamba wale ndio chuma ulete, lakini sio kila mtu anayeishi kwa maisha hayo anakuwa chuma ulete. Naomba ifahamike wazi. Kuna mwingine anaweza akaa anaishi maisha ya kutumiwa na familia yake, watoto wanamlea, yeye amekaa tu. Wapo baadhi ya wazazi ambao mimi binafsi nimewashuhudia live kabisa, mzazi anakuambia watoto wangu wamenikataza nisifanye kazi. Kuna mama mmoja, mtoto wake mmoja yuko London Uingereza, na kuna mwingine yuko Marekani katika mji mmoja unaitwa California, sehemu moja panaitwa Sacramento huko California. Na kuna mwingine tena mtoto wake huyu mama anaishi Zanzibar. Na wote hao watoto wake ni tayari wamekwisha kuwa watu wakubwa, wana familia zao, na ana mtoto wake mmoja ambaye anaishi naye nyumbani. Huyu mama wamemzuia watoto wake, wakamwambia, mama, unatafuta nini? Unaenda kutafuta kazi, unapiga kazi ili iweje? Ushakuwa mtu mzima sasa hivi, haina haja ya kupambana kuumiza akili. We amka zako asubuhi, fanya mazoezi, fanya shughuli zako za hapa na pale za nyumbani. Swala la kula tunalijua sisi. Na ndio maana huyu mama kila mwezi anahakikisha ananunua chakula cha mwezi mzima kutokana na pesa za kutoka kwa watoto wake, na anapata pesa za kutosha kabisa za kula chochote anachokitaka. Sasa mama huyu hatoki, hafanyi kazi yoyote, yeye anakaa ndani tu. Kwa vyovyote vile, manake huyu mama kama sasa ndo anaishi mitaa ya Uswahilini, wengi wanaweza kumletea shida na dhiki na kusema kwamba huyu ni chuma ulete, anaishije vizuri wakati hana kazi. Kwa hiyo sio kila mtu ukimwona tu kakaa hafanyi kazi yoyote lakini anaishi ukasema chuma ulete. Wapo watu wanaishi kwa mipango mingi. Na sasa hivi mtu akifungua genge tu Uswahilini la kuuza nyanya, mchicha, mboga mboga, mara tu utasikia watu wenyeji wa hapo katika eneo hilo lilofungua genge, haswa haswa wenyeji wa hapo, wafanyabiashara wenzako wanakufata na kukwambia wakisema, jiangalie sana ndugu yangu, yule mzee fulani, yule fulani unamjua yule chuma ulete. Haya maneno kuna wengine wanayaamini, kuna wengine hawayaamini. Lakini mimi naweza nikakwambia chuma ulete pia ni ngumu kuweza kumtambua. Yaani utajuaje kwamba yule mtu ni chuma ulete? Yaani ujue tu yule chuma ulete kwa sababu hafanyi kazi na anaishi. Tuache maneno hayo ya kuweka dhana mbaya kwa watu. Mtume anasema iyakum wadhanna, tahadharini na kudhani dhani. Usiwe unadhania mimi nafikiri hii itakuwa hivi. Acha kabisa hizo dhana. Acha dhana, iyakum wadhanna. Hakika huko ni kupata madhambi ukiwa unadhania dhania. Ama kwa hisani ya wanaojua jini wa chuma ulete, kwa muda mrefu nimekuwa binafsi yangu mimi nimekuwa nikipokea simu na message mbalimbali kwa watu mbalimbali wakiniomba niwaeleze jinsi ya kudhibiti chuma ulete. Sasa naomba niwaambie ya kwamba chuma ulete ni uchawi ambao unarudisha nyuma jitihada za maendeleo ya watu wengi sana. Kwa ufupi, chuma ulete ni wizi wa kimazingara au wa kishirikina, ama wizi wa kichawi au wizi wa kiini macho.
Anayefanya wizi wa kutumia chuma ulete anakuwa ameingia mkataba wa kiroho na jini au majini wanaohusika na wizi wa vitu na mali za watu. Chuma ulete zimegawanyika katika makundi makuu mawili kama tulivyosema. Ya kwanza ni chuma ulete katika mapenzi na mahusiano, na ya pili ni chuma ulete ambayo haihusiani na masuala ya mapenzi. Watu wengi hawafahamu kuhusu chuma ulete ya mapenzi, bali wanafahamu kuhusu chuma ulete hii ambayo ndiyo iliyozoeleka, yani chuma ulete ya mali. Hii ni kwa watu wengi wanaitambua. Chuma ulete katika mapenzi ni pale ambapo mwanamke anamfanyia uchawi wa mapenzi mwanaume mwenye kipato na kumfanya mwanaume huyo awe anampa mwanamke huyo pesa na mali zake zote. Vile vile hata mwanamme anaweza kumfanyia mwanamke hiyo chuma ulete. Zoezi hilo litaendelea kufanyika kama mwanamke kamfanyia mwanamme hilo jambo ili aweze kuletewa pesa, basi akimfanyia hilo zoezi, na zoezi hilo huwa linaendelea mpaka mwanaume huyo atakapofilisika. Chuma ulete hii hufanywa zaidi na wanawake, lakini wapo pia wanaume wanaojihusisha na chuma ulete ya aina hii. Lakini chuma ulete hii ya kuchuma katika mapenzi, mara nyingi sana chuma ulete hii huwa wanawake ndio mara kadhaa huwafanyia wanaume. Sasa hii ni hali ya hatari sana ndugu zangu. Basi unakuta mtu anakuchuma mpaka unafilisika. Siku ya siku ikitokea bahati umekwenda kusalimia kwao, utastaajabu, na pengine ya kuficha kwambie mzazi wangu kajengewa, kanunuliwa mausafiri, kaboreshewa na kakaangu au na ndugu yake au na nani, lakini utakuta kumbe ni yeye ndo kafanya kila kitu. Na wakati mwingine unakuta amewekeza mali sehemu tofauti tofauti, lakini alikufanyia chuma ulete ya kukufilisi. Sasa katika ilmu yetu siku ya leo na utambuzi wetu wa siku ya leo, binafsi sitaelezea sana chuma ulete ya mapenzi. Nitajikita zaidi katika chuma ulete iliyozoeleka, ingawa nitagusia kidogo kuhusu chuma ulete ya mapenzi. Hebu twende tukafahamu chuma ulete za mapenzi zipo za aina nyingi, lakini zenye nguvu zipo za aina 13. Sasa mimi leo nitaelezea kwa ufupi sana aina moja tu kati ya hizo 13. Sasa nisikilize kwa umakini. Hii aina moja, kuna ndege mmoja anapatikana porini. Ndege huyo ana rangi nyeusi na kahawia, na macho yake huwa ni yenye kung'aa. Dume la ndege hawa huwa na umbo dogo zaidi kuliko jike, na huwatamia na kulalia makinda kichalichali. Ama kiota cha ndege huyu hutumika kuhifadhi mayai ya ndege wa aina nyingine ambaye pia huishi porini. Yaani kwamba ndege huyu akijenga kiota chake, basi wapo ndege wengine wanakuja kukitumia hicho kiota kuhifadhia mayai yao. Haya ndio maajabu ya aina ya baadhi ya ndege. Basi mwanamke akimlisha mwanaume wake nyama ya ndege huyo pamoja na dawa ya mti, upo mti fulani ambao mti wa porini ambao matawi yake hutoa manyunyu wakati wa usiku. Maana yake ukija chini ya ule mti unaweza ukasema mvua ilinyesha eneo hili tu peke yake, lakini kumbe ule mti wake huwa unatoa manyunyu wakati wa usiku. Sasa mwanaume huyo akilishwa mfumo huo, basi huyo mwanamume atakuwa mtumwa wa mwanamke huyo katika siku zote za maisha yake, na atakuwa anampatia mwanamke huyo kila anachochuma. Yaani mwanamume, nenda kachukue mishahara, chukua pesa zako, fanya biashara, fanya nini, lakini mke wake akikohoa tu kashamsikiliza, nataka hichi, chukua, nipe pesa. Yani Atamchuma na sometimes huyo mwanamke anaweza akawa ndio mwanamume akitoka job, akitoka biasharani, akitoka katika mishahara, pesa zote zinafikia kwake mwanamke. Hiyo ni aina ya chuma ulete ya kimapenzi. Sasa naomba nisiendelee kufafanua sana chuma ulete hii, naomba niishie hapo katika hii siku ya leo. Sasa hebu turudi kuhusu chuma ulete, turudi katika chuma ulete nyingine. Kuhusu hii chuma ulete ya mapenzi nitaelezea aina zote kwa kina katika siku zijazo insha Allah. Sasa tuje kwenye chuma ulete iliyozoeleka ambayo watu wengi huitambua. Kama nilivyoeleza hapo juu, chuma ulete ni wizi wa kichawi au wizi wa kimazingara au wizi wa kiini macho. Anakuja mtu dukani kwako au kwenye eneo lako la biashara, anakupatia noti ya shilingi 10,000 na kuagiza vitu vya shilingi 2,000. Utamrudishia chenchi shilingi 28,000 badala ya shilingi 8,000. Yaani chenchi utakayompa utampa 28,000 badala ya kumrudishia chenchi ya shilingi 8,000. Hiyo ndio chuma ulete ya mali, hatari sana. Tofauti utakuja kuiona wakati wa kupiga mahesabu, na mwisho wa siku utaishia kugombana na mfanyakazi na kadhalika, kwa kuhisi labda anakuibia mfanyakazi wako nyumbani au watoto wako. Wengine pia anakuja kwa gia ya kuomba change. Mtu anafika anakuambia, samahani, naomba nisaidie change. Ukimpa change kiasi fulani cha hela zako kinahamia kwake. Kiasi fulani cha pesa zako huwa kinahamia kwenye kibubu chake alichokihifadhi kwa ajili ya kuvuna pesa za watu. Anaweza pia kununua vitu, ukimpa tu change, anakuja anakuambia nipe kitu fulani, ukimpa change basi kiasi fulani cha hela kinahamia nyumbani kwake. Chuma ulete nyingine ni ya wizi wa vyakula. Hiyo sasa ni chuma ulete ya pesa, lakini hapa tunaona kuna chuma ulete nyingine tena ya wizi wa vyakula, haswa majumbani na madukani. Unakuta wachawi wanatumia ndumba kuiba vitu kama vile unga, mchele, sukari na kadha wa kadha kwenye maduka na kwenye majumba ya watu. Nitaelezea pia chuma ulete hii katika siku zijazo insha Allah. Leo nitazungumza kuhusu chuma ulete ya mali tu, yani ya pesa, ambapo ndiyo hii chuma ulete ya pesa namna gani inavyoweza kufanywa. Nisikilize kwa umakini jinsi chuma ulete inavyotengenezwa. Sikiliza kwa umakini. Ili kutengeneza chuma ulete, mchawi huchukua njugu mawe nyeusi na kuimeza nzima nzima bila kuitafuna. Akishaimeza, huyu mchawi atasubiria mpaka akiwa amebanwa na haja, hatoweza kujisaidia chooni haja kubwa, atakuwa anajisaidia sehemu ya chini, kisha anakagua, akiona hakuna kitu anakwenda kuimwaga, yani kuinya tunasema. Kwa kila akikagua, akijisaidia, anakwenda kutafuta ile njugu yake aliyomeza ili aichukue tena. Kwa hiyo akifanya hivyo, mchawi ambaye anatengeneza chuma ulete hii, mtu ambaye anafanya uchawi huu, maana yake itafikia hatua atakwenda kupata haja kubwa. Akikagua ile haja ataikuta ile mbegu tayari, ile njugu tayari ipo katika sehemu ambayo ya haja kubwa. Hivyo sasa atakagua kile kinyesi chake, atakagua ule uchafu wake na kuweza kubaini kwamba hapa nilipokagua nimekwishaipata ile mbegu yake ya aliyokuwa ameimeza bila kuitafuna wala bila kufanya chochote. Sasa akishaipata ile mbegu, maana yake kitakachofanyika sasa ndipo ile mbegu atafanya jambo lingine. Anaifanyaje ile mbegu baada ya kuipata? Anakwenda kuifanyaje? Naomba insha Allah kwa sababu hatutaki kisa chetu kiwe kirefu sana. Hebu fuatilia Chuma Ulete part 2, na hapo ndipo tutakwenda kukuelekeza mpaka tiba ya kudhibiti usifanyiwe chuma ulete, usiibiwe kupitia chuma ulete. Chuma ulete ni hatari sana ndugu zangu. Kwa hiyo naomba fuatilia mada pati mbili au pati 2 au kisa hichi sehemu ya pili, kifuatilie uweze kujua sasa ni namna gani na ni jinsi gani utaweza kumdhibiti chuma ulete asiweze kukuchuma katika mali zako. Na nakuomba usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment na kadhalika, pia kushare ili na wenzako wapate kujifunza. Naomba twende katika sehemu ya pili uende ukaone. Hatutaki video zetu ziwe